Wananchi hao.
Yeah.
Shabiki wa Yanga.
Yeah?
Young African
Yanga.
Of Yanga.
fans. Friends of Young Africans.
Yes.
Yeah, friends of Young Africans forever.
From where?
Ireland.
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 Who is your favorite player?
Namkumbuka.
See, we don't even know the names. We don't know the names yet.
My favorite player, the fella in the green and white shirt.
Yeah. Fella in the green shirt.
Max Yatola Kwasi Yao Yao.
The guy on the right wing. The guy on the right wing is
Maxim Pia
Maxim Pia.
the guy from Nigeria or from the Nigerian league.
No.
Hafiz Konkon.
Who come from the Nigerian league?
Hafiz Konkon.
Hafiz Konkon.
Yeah, maybe. Yeah, he's very, very, very good. Very good.
Very, very,
very.
Haya, sawa sawa, haina shida.
Sawa.
Sikiliza Mavala, unaona vyuma hivi? Island. Unajua kisiwa iko?
Shay Given.
Yes, Robbie Keane, unamjua Robbie Keane Manchester United unajua eh? Roy Keane Manchester United captain namba 7 mgongoni, 7. Roy Keane. Sasa wewe mtu katoka Ireland kwa kina huyu tena ndugu yake Roy Keane kabisa, mdogo wake wa mwisho Roy Keane, kapteni wa Manchester, kaja kuiangalia Yanga na ni shabiki wa Yanga. Alafu wewe umekaa huko na udunduka wako unatupigia si kelele kwenye timu yetu. Hii timu leo Mavala tumeiandaa dabi. You know dabi? Simba and Yanga tarehe 5, tarehe 5. Maandalizi yote ya mechi ya tarehe 5 yamekamilika. Yaani nini waondoe shaka wananchi, ambaye ana uhakika kabisa labda anatiatia hofu na nini na nini. Tarehe 5 tukutane Benjamin Mkapa. Unachokiona leo ni trailer. Movie kamili ni tarehe 5. Tarehe 5 ndo kuna picha kamili. Nini utajionea? Aina gani ya mpira? Utaona nini kwenye burudani ya soka? Ni tarehe 5. Tuje kwa wingi wananchi. Yaani hakuna kumbambamba wala kuhofia chochote. Ni uhakika tarehe 5 mtani wetu anakula chuma tatu.
Wanasema bado wana wachezaji wale wale. Kibu Dennis mkandaji yupo, lakini wameongeza ukuta.
Hawa wanafeli kwenye sajili zao, Mavala mara kibao wanafeli. Sikiliza, wewe msimu uliopita wamesajili watu 8, wamepata mmoja Moses Phiri ambaye msimu huu naye amekwama. Umeelewa vizuri? Na msimu huu wenyewe kwenye kusajili kwao kokote kwenye kikosi chao kaingia Ngoma, kaingia na ule beki wao katikati Chemaloni. Nani mwingine wamepata? Si wamesajili kina Kazi, wamesajili nani? Wamesajili watu zaidi ya 8. Wamepata wawili. Hao wanafeli kwenye usajili wao, na ndio maana mazingira yao yote yanakuwa magumu. Mimi nakueleza ukweli, mechi ya tarehe 5 mtani, jiandae vizuri. Chuma zinakuhusu, chuma tatu tumekuwekea mkataba zinakuhusu. Yaani hizo jiandae nazo. Na uhakika Mavala, na hichi ninachokwambia leo. Umeona kafa Azam, kafa Singida, big matches ambazo zimekuja. Kafa Azam, kafa Singida, anakuja dunduka. Na nishakwambia anakuja dunduka. Huwezi kumsema huyu Simba. Sasa ukimsema Simba watu wa Uganda wanajua unacheza Simba ya Uganda.
Lakini Godi,
ukisema unacheza na Simba na watu wa Kongo wanajua unacheza na Simba ya Kongo ya Lubumbashi. Ile kina Mayele ambayo Mayele kacheza. Tunacheza na dunduka.
Godi, umewaona Simba hawa ambao wanazungumza kwenye mechi za kimataifa, lakini wamecheza na Al Ahly, wametolewa kwa
Wameshinda mechi gani ya kimataifa ambayo wewe unaijua?
Hawajashinda, wametoka sare.
Wameshinda mechi gani ya kimataifa madunduka wewe unaijua wewe? Niambie bwana, Simba wamecheza mechi ya kimataifa wameshinda. Mechi gani? Wana uwezo wa kumfunga timu ya kimataifa? Simba ndo kawaida yake.
Lakini si wanafunga.
Ndio maana nikakwambia hawa ni madunduka. Miaka hiyo ambayo Simba ilikuwa inacheza mechi za kimataifa walikuwa hawezi kukosa mechi ya kushinda. Yaani wacheze mechi 4 5 washindwe kushinda hata mchezo mmoja. Hawa madunduka, yani timu ishaoza, ishaharibika, imeharibika kabisa. Ndio maana unaona saizi, mwalimu, niambie wewe, madunduko wameshinda mechi gani ya kimataifa msimu huu unayoijua wewe?
Kwanza msimu huu Madunduka hawajashinda mechi yoyote. Ndio timu ambao ukanda wa CECAFA imefungwa mechi nyingi katika mashindano ya kimataifa kuliko mechi zozote. Mavala nakumbusha 2019 Katika kundi la Madunduka walikuwepo timu 4.
Sikiliza.
Walikuwepo Jesaula, walikuwepo National Al, walikuwepo AS Vita Na Simba Madunduka yenyewe, sio Simba, Madunduka, Unaelewa?
Na Simba wenyewe. Ambao ni Madunduka sasa.
Katika mechi zote Jesaula alimpiga kule kwake chuma tatu. Mechi ya kwanza hiyo.
3-1.
Tatu kule. Ikaja tena mechi ya pili National akamtia chuma tano. Akaja Sivita akampiga chuma tano.
5.
Unaelewa sijui? Akaja Bofainati Mazembe akampiga goli. Maanake mechi hizi nne. Ukichukua 2019 mpaka 2023 Madunduka katika mechi za ugenini amecheza mechi 16, amefungwa mechi 12 ambao ni wastani wa asilimia 75.
Mechi 12 kwa mechi 16.
Unaelewa sijui? Katika mechi 16 kashinda mechi mbili, kapata sare mbili. Ukichukua ukanda wa CECAFA timu zote, timu ambayo imefungwa mechi nyingi barani Afrika na ukanda wa CECAFA ni Madunduka.
Sasa Sasa huyo mtu unamwekaje
Unaelewa sijui? Hizo sasa huyo unamwekaje? Sasa jambo lingine na tuambie God, tuwakumbushe timu ya kwanza kupata ushindi, kupata sio ushindi, kupata sare Misri ni Young African. Mwaka 92 Yanga acheza na Ismailia goli 1-1. Unaelewa sijui?
Sasa wametoa sare juzi,
Katoa sare juzi, umeelewa sijui? Kapata sare juzi 2023. Miaka 32 baadaye ndio anapata sare. Timu ya kwanza kupata goli mbele National nyumbani kwake ni Yanga mwaka 2016 kama unakumbuka, Ladole ni Ngoma. Baada ya 16 mpaka 2023 zaidi ya miaka 7 wanapata goli. Unaelewa sijui?
Miaka 7 imepita ndo Madunduka mpata goli ugenini.
Miaka 7 Unaelewa sijui Mabala, si unaelewa? Yaani umeona Yanga ni kabingwa mwaka 98 timu ya kwanza. Madunduka na kuja kulipa mwaka 2003 miaka 5 mbeleni. Yaani tunaanza sisi afu anapata Madunduka.
Tunaacha gepu la mtoto wa chekechea, tunaacha gepu la mtoto wa chekechea.
Unacheza na Yanga Afrika ni? Yaani Yanga ikiamua mwanangu, Yanga ndo naanzisha afu ndo anafuata.
Yanga wewe achana nayo.
Mimi nimwambie huyu Godi katika mashindano ya FL viti maalum wote wameondoka.
Na hilo nilikwambia kabla, unakumbuka ulikuja Korogwe nikakwambia Mavala, hizi timu za Kiswahili atakayefuzu ni Mamelodi peke yake, lakini huyu Dunduka awe huyo sijui Nyimba huyo sijui TP Englebert Mazembe, wote watang'oka kwenye mashindano mapema, watawaacha pale. Alikuwa mtetezi ni Yanga peke yake. Na ukitaka kuthibitisha hilo, mashindano ya kimataifa msimu uliomalizika, timu ngapi za Kiswahili zilizofika nusu fainali? Yanga na Mamelodi. Mamelodi kang'okea pale, kabakia Yanga kaenda kucheza mpaka fainali, ndo kawakilisha watu weusi wote. Hata ya mashindano ya EFL Yanga itaka kuendelea na mtu mweusi, ni lazima Yanga angekuwepo, ndo Yanga angecheza fainali.
Sasa Mavala kaka yangu mdogo wangu, wewe unataka ujiulize. Mimi niongea na rais wa CAF Patrick Motsepe, amesema msimu unaokuja mkatangaze, nyinyi mkatangaze. Wamesema African Football League msimu unaokuja mabingwa ni timu ambayo yenye mafanikio ndani ya nchi, ndio kigezo cha kwanza. Kigezo cha kwa mafanikio ndani ya nchi.
bingwa wa nchi,
Alafu kigezo cha pili ndio anakuja kuangalia club ranking. Umeelewa sijui? Inaanza mafanikio ndani ya, niambie Yanga mwenye makombe 85 na Madunduka mwenye makombe 57, nani mwenye mafanikio? Ndio maana tukasema ya mashindano hayana ladha. Kwa mfano sisi tunampiga bingwa wa Afrika. Bingwa nini? Wa Afrika. Kwa sababu bingwa wa Afrika ni Usma. Unaelewa sijui?
Ambaye kachukua Super Cup.
Unaelewa sijui? Unaelewa?
Yaani sio kama
Sio bingwa, unajua kitu moja?
Super Cup ndio mwakilishi wa bara la Afrika kwenye kombe la Club World Cup.
Yaani Unaelewa sijui? Yaani bingwa wa Afrika anafungwa na Yanga. Sasa CAF tuko nauliza kama bingwa wa Afrika anafungwa na Yanga, kwa nini Yanga ipo? Yaani timu nafasi ya tatu kwa ubora barani Afrika haipo. Timu nafasi ya 9, 33, 13 wamo. Ndio maana tukasema yani mashindano ya majaribio mwakani, mashindano kwa yanaanza kweli mwakani.
Yenye timu nyingi.
Yenye timu nyingi.
Kwa hiyo mwaka ilikuwa majaribio.
Sasa
Si mwenyewe wamesema hapa msimu huu. Wamesema Timu nane, timu ya majaribio, ndio maana akachagua London.
Wajaribu timu nane.
Ndio maana akachukua Madunduka nafasi ya 9, wakachukua TP Mazembe nafasi ya 13, Wakachukua nani Enyimba nafasi ya 63.
Na hiyo sio ajabu, na hiyo sio ajabu.
Ndio maana tukasema hao wameingia katika viti maalum, wataondoka wote. Na wameondoka kweli. Zile timu ambazo tunasema ni Giant, Mamelodi, National, Wydad, Esperance wamo. Na Yanga kama nafasi ya tatu barani Afrika kwa ubora, kama tungekuwepo leo tupo nusu fainali Jumamosi, tunaubonda Tunaubonda.
Na mpaka fainali.
Ndio maana tukasema sisi hadhi yetu. Haya Madunduka goli. Haya Madunduka sio hadhi yetu sisi, kwa sababu sisi tumecheza fainali, wao hawajacheza fainali. Timu za fainali National, Wydad, hao ndio tunakaa, ndio watani zetu. Sisi tunakaa na mtani wa fainali. Sisi ni wenda wazimu.
Ile semaji lao la kidunduka. Wewe lile semaji la kidunduka na wadanganya na kapa na wadanganya hapo. Sikiliza ni kwa ana medali.
Ana medali.
Semaji la kafu lazima awe na medali ya kafu. Ana yeye alikuwa msemaji. Yes, alikuwa kwao kwa mabongo polonyoka.
Una hakika wewe?
93 kwanza ulikuwepo.
Ulikuwepo.
Hapa wenyewe watakwambia tukiingia nusu finali ya Champions League watakwambia mwaka 38, 33 walikuwepo. Wakati hata klabu haijaanzishwa.
Wewe tuambie 93 si kombe gani?
Wamecheza
Kwa sababu 92 bingwa 91 Yanga, 92 Yanga. Unaelewa?
Bingwa ligi kuu kama hujui, 92 bingwa ambao tunasema Mapinduzi na Muungano.
Mwaka huo unajua Classic of Manchester United unaijua?
92
Yanga ndio achukua kombe huku.
92 bingwa wa Muungano, kwa sababu kipindi kile bingwa wa Muungano ndio bingwa. 92 bingwa wa Muungano ni Malindi. Unaelewa sijui? Bingwa Nyerere Cup 92, bingwa Nyerere Cup ni Pamba. Tuambie ameenda mashindano gani? Wewe mnadanganyana.
Na ndio maana nakwambia hivi, mwalimu, kwenye kukaa kwako kote ukiacha Manchester United ya Uingereza, ushasikia Manchester United kuna timu iko nyingine inaitwa Manchester United?
Hakuna.
Kwenye kukaa kwako kote ukiacha Real Madrid ya Hispania, ushasikia Madrid ya nchi nyingine?
Hakuna.
Ndio maana nakwambiaje, kaa uelewe. Tangu umeisikia Yanga Afrika, ushasikia Yanga Afrika iko sehemu nyingine? Ushai kuisikia?
Hapana.
Hakuna. Lakini Simba ipo Kongo, ipo Uganda, ipo si huku nani, yani kila sehemu kuna Simba Sports. Hawa ni madunduka ndo jina lao, sio Simba.
Sawa.
Viti maalum.
Mimi na swali kwako mwalimu. Na kwako swali moja. Mwalimu, umeona hao ambao mnaita madunduka Simba wamecheza na Simba ya Tanzania.
Simba ya wapi? Hawa wanaitwa madunduka bana Mavala, uliza vizuri.
Wametoka sare kwa maana kwa Mkapa na kule Cairo. Hauoni kama wameimprove na wamekuwa bora sana?
Kwanza ituweke kipekee. Yaani nimekwambia hivi hakuna Simba mbovu au madunduka mabovu. Si brother, si tunaenda kwa fact. Si fact, sio?
Sawa.
Tukubaliane. Simba hii imetoa sare katika Sio hivyo, sio kwa Mkapa tu.
Mkapa?
Yaani mashindano ya kimataifa imetoa sare zote.
Mechi nne.
Mechi nne. Hajashinda mechi hata moja. Chukua Simba hii rudishe na Simba msimu uliopita. Madunduka msimu uliopita. Je, madunduka msimu uliopita katika mechi hizo kupata matokeo?
Wako hapa hawashindi.
Kwa maana yake tafsiri yake nini? Kwa maana yake hawaja improve. Wako pale pale. Lakini cha pili Mavala, hii tunataka tumjue huyo ambaye anasema huyu nani? Chiba Robertinho, sio? Kweli ana mafanikio.
Michael.
Kweli ana mafanikio kuliko mtu yoyote, kuliko kocha yoyote. Mechi ya kwanza Robertinho anapewa timu akiwa kule Mapinduzi Cup kama unakumbuka.
Kakandwa kule
Kakandwa, umesikia? Kakandwa, majina ya madunduka yakaanzia kule. Robertinho alipewa mechi, sawa? Aliambia hivi, katika mkataba wako mechi tunakwambia msimu huu awe bingwa, msimu uliopita bingwa ligi kuu. Alikuwa bingwa. Alipewa ambiwa awe bingwa wa Azam Federation, alikuwa bingwa. Aliambiwa aende nusu finali, aenda nusu finali. Kwa tafsiri yake ndio kocha ambaye amefeli kuliko kocha yoyote. Msimu uliopita tunasema Guardiola mnene alipewa madunduka katika mechi zake zote za kimataifa mbili zote alishinda.
Kashinda.
Alimpiga Diagosto, alimpiga na Big Boys, si ndio? Wameenda makundi, maana yake wakiwa nini? Wakiwa una point. Tuulize msimu huu wameenda makundi wana point hata moja. Ndani ya miaka 30 ya CAF hakuna timu ambayo imeenda mashindano ya kabingwa kwa njia ambayo amepita wao.
Yaani hajawahi kushinda.
Hajawahi kushinda chochote, Unaenda sasa, watu utaambiaje kama ni bora?
unaingia hatua makundi.
Unakutana na Dynamos nafasi ya 87 barani Afrika. Unaelewa sijui? Unashindwa kumfunga. Sasa wewe nafasi ya kwanza unashindwa kumfunga, 87 unashindwa kumfunga, nafasi ya tatu unashindwa kumfunga. Utamfunga nani? Ndio maana tukasema Simba hii ni mbovu kuliko Simba yoyo. Nataka tuambie, yani katika Simba hii ndani hakuna timu bovu barani Afrika kwa mujibu wa takwimu kama Madunduka. Sasa tunaenda God, lazima tuambie watu. Tuna mechi tarehe 5. Mechi hiyo ambayo inaenda ku make statement barani Afrika. Nataka tuambie marefari wa mpira wa nchi hii. Tumeona vurugu zao kule Tanga. Tumeona vurugu zao ligi kuu. Madunduka marefa wao ambao wamechezesha, marefa huyo amefungiwa kwa ajili ya kupendelea hiyo timu. Lakini tumeona kule Tanga marefari ambao wanapendelea magoli anafungwa na kata. Nataka tumwambie naibu waziri ambaye anasema mwana FA alikuwa anazungumza kwenye vyombo vya habari, alikuwa anasema vitu vya Benjamin Mkapa anataka kuvitoa vyeke vipya. Tunawaambia tarehe 1 mwezi wa 10 mwaka 2016 Madunduka walitoa viti vyote vile pale Benjamin Mkapa wakatupa katika uwanja pale, si ndio? Tunamwambia naibu waziri, hauna haja kutafuta vijana waje kung'oa vile viti, aje tarehe 5, waambie Madunduka tarehe 5 watoe vile viti, watoe pale, ndio shughuli yao. Yaani ukitaja timu ambayo inaharibu uchumi wa nchi hii, Madunduka ni mojawapo, kwa sababu kodi zetu sisi wananchi, pesa zetu sisi wananchi, tunanua viti pale, tunaweka pale, watu wanashindwa kupata dawa, watoto wanakaa chini, wakina mama wanashindwa kujifungua kwa sababu kodi zetu sisi, si ndio? Lakini wao upuuzi wao wanatoa viti. Sasa hii tumwambie naibu waziri asihangaike kutoa hizo gharama, tuwaambie Madunduka tarehe 5 wang'oe kama walivyotoa tarehe 1 mwezi wa 10 mwaka 2016. Tunawaambia marefari wa nchi hii, mechi ya tarehe 5 ni mechi ya maamuzi.
Mtawapanga marefa yenu wao katika hii mechi ya mchongo, katika mechi hiyo ambao wananchi wamesema katika mechi hiyo ndio mechi ambao barani Afrika na dunia wajue ni nani bora katika ligi kuu Tanzania bara, ni nani mwanaume katika nchi hii. Tunataka mchezeshe fair. Mkileta mambo yenu ya mchongo mchongo, wananchi wakikasirika huko Unaelewa sijui?
Tazana wao.
Sisi hatuna lawama. Nataka niwaambie ndugu zangu, pochi nene huko Mbezi huko, wewe tajiri, hakikisha tarehe 5 unakuja. Blaza Imran kutoka Marekani, hakikisha unakuja. Blaza Lesson Kiwelu, hiyo mechi ya tarehe 5 usikose. DJ Kuda kutoka Marekani anatakiwa aje katika hiyo mechi. Hiyo mechi inaenda ku make statement barani Afrika. Sisi kana nafasi ya tatu julikani, kati ya nafasi ya tatu na nafasi ya tisa, nani bora katika hizi ya Tanzania? Na kuhakikishia hata acha kuona rangi yoyote siku ya tarehe 5. Sisi finalist wa CAF nafasi ya tatu kwa ubora barani Afrika.
Wajeuri kweli kweli.
Bwana Goli, bado hatujamalizana, mimi swali langu kwako.
Unataka kumaliza nini tena mwalimu kamaliza?
Bado. Skudu Makudubela alikuwa hajacheza mechi nyingi nyingi. Umemwona leo?
Na leo ameonekana. Master amerudi kwenye fomu yake.
Yes, yeah.
Na Skudu Makudubela sisi tu ambao tunajua boli, tunajua talent yake aliyokuwa nayo. Tulikuwa tunasubiri kwamba anapasha vipi misuli kuelekea kwenye dabi. Na unajua dabi ina mambo mengi. Wakati tunatafuta alama tatu, muda huo huo wananchi wanahitaji burudani. Leo tumepata vionjo vya burudani kwa muda mchache. Watu wengi walikuwa waamini hichi ambacho mimi nilikuwa nazungumza. Skudu ni talent man. Skudu ni wale akina Ronaldinho Gaucho ambao watu wa mpira wanaokuja kuenjoy soka wanahitaji kuwaona. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunasubiri kwamba baada ya injury amesha recover vizuri, sasa ndio Skudu ambaye tunamhitaji. Kwa hiyo naamini kuanzia tarehe 5 watu watamuona ule Skudu ambaye Engineer Hersi alienda akamsajili kutoka kwenye ligi ya South Africa.
Sawa, mmekuwa wakati mwingine mnapata tough match sana mnapokutana kwa maana mtani wenu, lakini so far kwenye mechi ambazo mmecheza tangia hizi mechi zote saba na mnaenda kukutana naye siku ya Jumapili, unaonaje shughuli itakuwa pevu vile vile kama msimu ambao imepita?
Hii yani ni shughuli ya wananchi. Mimi nikwambie ukweli, hakuna dabi ambayo wananchi walikuwa wanaisubiri kwa hamu kama hii. Ile dabi ya Mazongera ambayo ilitokana na kina Kibu Denis, ile achana nayo. Ilitokea kama mshtuko, haikutarajiwa kwa sababu yalitokea mengi nje ya uwanja kabla ya mechi, lakini hivi sasa tunajua njia zao ambazo wanazipita na zote ni sikuficheni, njia zote ambazo makolo wanazipita, madunduko wanazipita, tayari tumeshaziziba na wenyewe wanajua saizi wana haha, njia zao zote tumeshazuia, imebaki njia moja ya marefali, na tunawaambia marefali tarehe 5 hapa tunataka haki ya mpira itendeke, watu wacheze mpira, mwenye uwezo ashinde mechi, mwenye quality iamue mechi quality. So refa ndo aamue mchezo, quality ndo iamue. Wanataka kuanza kuleta hadithi za kina Mudathir haya basi, lakini leo mmemuona hapa Zawadi Mauya, mnamuona Sure Boy amerudi kwenye fomu yake. Quality ni nyingi ambazo zipo Young Africans kwenye benchi la ufundi pale ambao wanakalia mbao. Yeyote ataingia na atafanya maajabu. Kwa hiyo sisi tumejiandaa na mechi ya tarehe 5. Sio tumejiandaa leo, tumejiandaa wakati tunafanya sajili. Nani anasumbua, nani aletewe nani na nani aletewe nani. Quality ni kubwa na tumeshaziba njia zote za madunduka kupita kwenye uwanja huu. Uwanja sasa hivi hauwezi kufukua ukaweka kichwa cha mbuzi. Sasa hivi hauwezi kufukua. Meneja sasa hizi hapa uwanja huwezi kumpa hata bilioni, si bilioni 2, bilioni 3 haja kwa ajili ya kumkabidhi uwanja hawezi. Uwanja una kamera sehemu zote. Tumeziba njia nyingi sana. Serikali inataka mpira uchezwe kwa haki. Kilichobaki ni bodi ya ligi kuteua refari wa uhakika ambaye ataenda kuichezesha hii mechi. Kila mtu aseme sasa huyu amefungwa kihalali. Na yale maduka ambayo yalikuwepo yale ya kina Feis, yale maduka ya kina Bangala, kina Juma Shabani, saizi kabuni kwetu hakuna. Kila mtu ashakula yamini na kila mtu alokopo Yanga sasa hivi anayevaa jezi ya Yanga ana mahaba na ile klabu. Kwa hiyo uhakika wa tarehe 5 kumnyuka mnyama si chini ya goli 3 umekaa sehemu salama. Na ukiona mvua siku hiyo niite kuku, nimekaa pale.